Karibu sana, na kama ambavyo tulikujuza awali, tunagusia hapa kuhusiana na hali ya siasa nchini Malawi, na hii ni baada ya upinzani kumpitisha Peter Mutharika kuwa mgombea wao, na tunakumbuka Peter Mutharika aliwahi kuwa rais wa Malawi akiwa ni mwanasheria ama katika taaluma ya sheria kitaaluma, na alikuwa rais tangu mwaka 2014 na ilikuwa ni mwezi wa 5 hadi mwaka 2020 mwezi wa 6, na pale ambapo uchaguzi unatarajia kufanyika mwakani wamempitisha tena kuwa mgombea urais, lakini Rais Chakwera kwa upande wake atawania katika muhula wa pili. Sasa hali ikoje ya kisiasa tutajadili hapa, na ikiwa Mutharika kwa mwaka huu akiwa na miaka 84. Tunao hapa wachambuzi na wabobezi katika masuala haya ya kimataifa. Hapa studioni tunaye Dennis Konga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Karibu sana Dennis.
Nashukuru, nashukuru.
Karibu sana Dennis. Yes.
Na wapo wengine pia huko mtandaoni.
Yes, Hilda, wapo wengine pia mtandaoni tu na leo pia kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki tutaungana na Profesa Macharia Munene. Huyu ni gwiji katika masuala ya uhusiano wa kimataifa. Tunazungumza naye akiwa Nairobi, Kenya. Profesa Macharia Munene, karibu sana kwenye matangazo yetu ya Morning Trumpet. Asante sana Prof. Prof Munene ndio huyu ambaye amevaa miwani, japo sauti yake nafikiri ataishughulikia hapo ifike vizuri huku tulipo. Lakini kama kawaida tunaye Profesa David Monda. Huyu naye ni gwiji kweli kweli, mhadhiri wa vyuo vikuu mbalimbali kule nchini Marekani, lakini hivi sasa tumeambiwa yuko mapumzikoni. Sasa sijui ni mapumziko au ni mishemishe za hapa na pale, lakini kwa sasa yuko Nairobi. Prof, nawe karibu sana, tunafurahi kuwa nawe.
Asante kunialika kaka.
Asante sana Munene, karibu sana.
Asante sana.
Naam, tumekupata sasa vizuri kabisa na tunafurahi sana. Leo tunakukutanisha pia na Profesa David Monda, Mkenya mwenzako huyo.
David namfahamu sana, tunafahamiana.
Asante sana, shukrani sana. Tunaitazama nchi ya Malawi kwa sababu Malawi ni nchi ambayo imekuwa jirani na Tanzania, jirani na Afrika Mashariki. Tumekuwa na uhusiano mkubwa wa kindugu. Hivi tunavyozungumza kuna watu wa Tanzania wengi tu wako kule Malawi wanafanya kazi, lakini siasa za Malawi zimekuwa ni siasa zenye ladha ya tofauti, na hasa wakati huu ambao dokta huyu gwiji huyu wa sheria Peter Mutharika, ndugu wa familia yao imetoa, nafikiri ni rais wa pili huyu ambaye anatoka kwenye familia yao. Tunamkumbuka Bingu wa Mutharika ambaye yeye pia naye aliwahi kuwa rais wa taifa hilo mwaka 2004 mpaka mwaka 2012, lakini Peter Mutharika yeye alikuwa rais kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2020 alipopoteza kwa Lazarus Chakwera. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Malawi imekuwa na marais sita: Hastings Kamuzu Banda, Bakili Muluzi, Bingu wa Mutharika, Joyce Banda ambaye alikuwa kwa kipindi cha mpito kile cha miaka kama miwili hivi, baadaye Peter Mutharika, Lazarus Chakwera ambaye ndo rais wa sasa. Na tunaona sasa katika uchaguzi unaofuata wa mwakani upinzani umemuidhinisha Peter Mutharika ambaye atawania dhidi ya rais anayetetea nafasi yake Lazarus Chakwera. Na leo kwa nafasi ya upendeleo, kwa sababu tunakuwa na wewe kwa mara ya kwanza Profesa Munene, tutazungumza, lakini hapa studioni kama tulivyokuambia tunaye Dennis Konga, huyu ni mhadhiri pia kwenye chuo cha Dr. Salim Ahmed Salim cha diplomasia hapa Tanzania. Profesa Munene, tuanze na wewe, hebu tupe kidogo angalau kwa ufupi kuhusu historia ya chaguzi za Malawi.
Kwa kawaida uchaguzi hauwagi na shida na huendelea kwa matarajio fulani fulani, na hivi ni kusema kumweka Mutharika hapo ni kusema ati katika katiba ya Malawi hakuna ile pingamizi ya mtu ati anaweza kuwa rais kwa muda gani, kwa kiasi gani. Maana kama alikuwa rais kwa miaka 7, 6, 7 hivi, hiyo inaonekana hakuna ile ati mihula miwili na uondoke, lakini na usirudi.
Ndio.
Mahali pengi unaambiwa usirudi na usirudi. Lakini sasa inaonekana anaweza anarudi, na vile kunaonekana ni kwamba chama chake ambacho kimemua Muuliza arudi, ni kuonyesha kina upungufu wa viongozi, na kama kina upungufu wa viongozi, so anarudia yule mzee wa miaka 84 ati tukuja tushikilie kabla tujipange. Na basi hapo sijui kama itakuwa hiyo ni furaha kwake Lazarus ati wamekosa, watu wanarudia, wamerudisha mzee. Hiyo ni mambo ingine.
Sawa, tutaliangalia hilo pia. Tutaliangalia hilo pia Prof. Lakini hebu katika hoja hiyo hiyo ulioizungumza hapo ya umri, kwa sababu imekuwa ni hoja ambayo imekuwa gumzo hapa Afrika, lakini pia hata nje ya Afrika. Uchaguzi wa Marekani hivi sasa umefanya hoja ya uzee kumwondoa Joe Biden kwenye kinyang'anyiro. Katika hilo hilo tunayo historia, labda tumsikilize Profesa David Monda. Profesa Monda, tunayo historia ya kuwa na marais wazee barani Afrika. Hiyo tunavyozungumza tuna marais wengi tu wenye umri mkubwa ambao wako madarakani. Ukienda kule Cameroon kuna Paul Biya, ukienda kule Guinea Equator utakutana na Teodoro Mbasogo Nguema. Ukienda maeneo mengi unakutana na marais ambao umri wao umepindukia miaka 70, 80 na wengine mpaka miaka 90. Hoja ya uzee kihistoria barani Afrika na ufanisi kwenye uongozi wa hawa wakuu wa nchi unaitazama vipi, Profesa Monda?
Asante kwa swali hilo. Tukiangazia kwa ujumla, tunajua mila na kidesturi hapa Afrika, tunalinganisha mtu kuota mvi, akiwa na nywele nyeupe akiota mvi, basi Waafrika tunalinganisha umri au uzee na wasia. Kwa hivyo hilo ni jambo moja, ndiposa tunaona hata jirani zetu hapa Uganda, Museveni aliingia akiwa kijana, sasa amekuwa mkongwe, amekuwa mzee, lakini aonekana haondoki, na vile umeelezea pile kule Paul Biya mwenyewe, na kuna mataifa mengi tu, lakini hatuwezi kuangazia umri pekee. Tusisahau ya kwamba hii familia ya Mutharika alikuwa ndugu yake Mbiwa Mutharika, rais wa mbele. Huyu anayetaka kuwania ni Mutharika mwingine, yani ndugu yake. Kwa hivyo ni kama kwa familia wanabadilishana uongozi na ule umaarufu wa majina kama Mutharika, sema Malawi imetia fora. Vile Kenya kwa mfano tumekuwa na ile familia ya Kenyatta, na mataifa mengi tena hivyo, yani kuna ule ukoo uzee na ukoo wa familia. Lakini pia kumalizia kuchangia pia ni kwamba hizi familia sana sana zina umaarufu sio tu wa tajriba ya kujulikana, wana zile rasilimali na wameunda miundombinu thabiti za kuweza kushikilia madaraka. Mara nyingi baba amekuwa miaka mingi akampatia mtoto wake. Lakini pia kumalizia, sio Afrika pekee, hata kule Bangladesh hivi karibuni waziri mkuu amefurushwa, alikuwa mtoto wake yule mwanzilishi wa taifa. Tunajua kule Pakistan Benazir Bhutto na vile alipata madaraka kutoka baba yake. Alafu pia kule India familia ya Gandhi. Kwa hivyo kwa mataifa mengi ambayo yanaendelea, hii ni desturi, familia ina ule maarufu pia na ule muda wa kiongozi kukaa ndani tena, anataka kubadilisha uongozi kwa familia yake ili kulinda rasilimali na sifa ya familia.
Unadhani hilo lina shida yoyote kwa familia moja kutoa marais zaidi ya mmoja? Kwa sababu tumeshuhudia hata Marekani familia kadhaa zimetoa marais. Bushi baba na mtoto mtu wote wamekuwa marais. Familia ya Clinton imetoa rais na waziri wa mambo ya nje ambaye ilikuwa kidogo tu naye awe rais wa taifa hilo. Na tunao marais wengine pia ambao familia moja imetoa marais zaidi ya moja. Kuna shida yoyote katika hilo?
Nadhani ni kama kisu, unaweza kuitumia ujasiri wa familia kwa njia nzuri, lakini pia inaleta changamoto zake. Changamoto zinatokea pale ambapo tuseme kwa mataifa yanayoendelea yasiyokuwa na misingi thabiti ya kidemokrasia, familia wanaweza kukiuka katiba na kuendelea kutumia madaraka vibaya. Hata vile umeangazia kule Marekani, familia kama ile ya Bush, kama familia ya Kennedy, kama familia sasa ya Clinton hivi, kama familia ya Roosevelt karne iliyopita, Theodore na Franklin Delano Roosevelt. Inaleta changamoto kwa sababu hata kwa taifa kama la Marekani ambalo limeendelea kidemokrasia, hizi familia zinaweka mizizi zao na wakati mwingine zinaweza kukiuka katiba. Kwa hivyo inaleta changamoto kama hizo, lakini pia kwa upande mwingine kuna mataifa mengi ambayo yanaendelea ambayo yanafaidika kwa ule uthabiti na uongozi wa muda mrefu, sana sana ikiwa kiongozi ni yule chapakazi aliyeangalia mbele. Kwa mfano tunaona kule ile dikteta Park, baadaye Korea Kusini ikaja tena kupata demokrasia, mtoto wake Park akawa kiongozi kule. Korea Kusini imeendelea vyema sana sana kidemokrasia, ni demokrasia huru. Pia tunajua kule Singapore ile familia ya Lee, kijana yake baba yake alikuwa kwa muda mrefu akaiongoza nchi kwa muda mrefu na kuweka mizizi ya kiuchumi thabiti sana, na kijana yake akaendelea na hiyo kazi. Lakini pia tunaona Singapore kuna changamoto kwa sababu wakati mwingine pia demokrasia inakiukwa na pengine mkono wa jeshi uko nyuma kwenye mataifa haya mengi yanayoendelea.
Sasa ndio sawa sawa sawa, turudi hapa Hilda.
Naam, tumesikia hoja hiyo ya umri, lakini hoja pia ya familia kuongoza kwa nyakati tofauti. Na pengine tuangalie kuhusiana na hilo. Kwako unaona ni faida zaidi ama mzani unaegemea wapi?
Ni ngumu kusema kuna hasara au kuna faida kwa sababu shida pekee ambayo tunayo kwenye utawala ni kwamba kwanza tunamwangalia mtu. Afrika mara nyingi tunamwangalia mtu, tuangalia umaarufu wake ni namna gani anaweza katusaidia tukapata uungwaji mkono, kupata kura za kutosha. Sasa tukigusa Malawi unaanza kugundua kwamba familia ya Mutharika ina jina zuri kwa sababu Bingu alitengeneza mifumo mizuri sana kuanzia mwaka 2004, ile kipindi chake cha kwanza kinaisha mwaka 2009-10, unagundua kwamba alikuwa ameifanya ikabadilika sana kiuchumi na wakakubali kwamba bwana amefanya vitu vikubwa. Ule msimu wake wa pili alibadilisha vitu vingi sana, akajenga misingi ile mizuri ya haki za kisheria, haki za watu kuweza kudai haki zao, kwenda huku, mifumo ikakaa vizuri.
Yes.
Kwa hiyo unagundua kwamba alikuwa ana historia nzuri. Kwa hiyo aliporudi na baada ya yeye kufariki, bahati mbaya alifariki 2012, akawa Joyce Banda.
2012.
Nadhani unafahamu kwamba Joyce Banda alikuwa amefukuzwa kutoka kwenye chama cha DPP, Democratic Progressive Party.
Yeah.
Yeye akaenda kuanzisha chama kingine. Sasa uzuri wa sheria za kwao, kitu ambacho nawasifu ni kwamba sheria ilikuwa inasema kwamba mtu akishakuwa makamu wa rais, hata akihama chama haondolewi kwenye nafasi yake, nafasi inabaki pale pale.
Nafasi yake inabaki.
Lakini akawa ameshapoteza tena uungwaji mkono, ndio maana Peter ikawa ni rahisi kuweza kupata uungwaji mkono mwaka 2014 kupata urais. Lakini mambo hayakuwa vizuri sana, ndio maana 2019-20 akaweza kuondoa na mchungaji Chakwera.
Baada ya muhula mmoja.
Umeona?
Mchungaji.
Kwa haya mambo yanakuja kwa maana kwamba watu wanajaribu kuangalia ni nani ambaye anaweza akatuvusha hapa. Kwa hakuna shida kama wao wenyewe wamefanya tafiti zao na wakaona kwamba mtu ambaye anaweza kasaidia kukamata hatamu za madaraka, kupata wengine wanasema utamu kwa sasa huyu anaweza kutusaidia, tunafanyaje? Kwa unagundua kwamba kuna faida kwa watu wachache, lakini sasa sisi wengine tunatamani tuone hii faida ikienda kwa watu wengi, kwa maana kwa wananchi kama nchi, isije ikawa ni tatizo kwa
Ndio. Lakini vipi kuhusu umri wake? Miaka 84 ni mingi sana Konga, na ukizingatia pia ni mstaafu, ni rais mstaafu, ameshakuwa rais. Sasa sana sisi sasa hivi hapa tuanze kufikiria mtu kama JK agombee tena urais. Yaani labda tuseme yale mazingira ya kwenye katiba yasingekuwepo, alafu tumuone JK akiwania tena urais. Amewahi kuwa rais, umri wake ni mkubwa, uzee miaka 84 ni hata ule uwezo wa ule utimamu wa akili nao unazidi kupungua kadri siku zinavyozidi kwenda. Biden imemtokea hivyo licha ya kwamba yeye hata hiyo miaka 84 hajafikisha.
Sasa shida moja ambayo tunayo ni kwamba Urais Afrika ni sawa na ufalme, ni jambo kubwa, eh? Na ndio tumekuwa tukisisitiza sana kwamba hapana, tunahitaji tutengeneze mifumo ambayo itakuweza kusimamia mambo mengi.
Ndio.
Shida ya pili ambayo inakuja ni hawa watu ambao wanakuwa na msukuma. Ni nani ambaye atakuwa ni mshika bendera ya kwetu, flag bearer, ambaye atatuwezesha tuweze kushinda, unaona? Kwa hiyo swala la umri linaweza ikawa ni tatizo kama hatuna mifumo thabiti. Lakini inaweza isiwe tatizo ikiwa huyu kiongozi anaweza akakaa na kusikiliza. So ukimwangalia Mutharika Peter, unaweza kugundua kwamba ni yeye mwenyewe ameweza kukaa na kuona kwamba anafiti, yuko stimamu na anaweza akaifanya hiyo kazi vizuri. Sasa swali inakuja, je, watu wanaomzunguka wanamuona hivyo? Utagundua kwamba wanaomzunguka pia wanaona kwamba afadhali twende na huyu wakipiga, na sio swala la uchaguzi huu. Mimi nitakwambia kweli, sio swala la uchaguzi huu.
Yeah.
Swala kubwa linaloangaliwa hapa ni uchaguzi unaokuja, kwa maana ya kwamba watapunguza nguvu ya Chakwera kwa kuwa na mtu ambaye labda atakuwa na udhaifu, labda atakuwa na udhaifu. Kwa hiyo inaweza ikatumika kama turufu ya kisiasa kuweza kuingiza mtu ambaye kidogo hatakuwa na ambition kubwa ya kuendelea kutaka kubakia madarakani kwa muda mrefu.
Yes. Aha. Sasa
Mwaka 2019 tunakumbuka kama ambavyo umegusia, aligombea Mutharika pamoja na Chakwera. Katika matokeo yale ya mwanzoni alishinda kwa asilimia 38 huku Chakwera akiwa na 35, lakini baadaye kukawa na pingamizi ambayo liliwekwa mahakamani, madai ya wizi wa kura ukarudiwa tena, na baadaye Chakwera akashinda, ilikuwa ni asilimia 59.4 na Mutharika akapata 39.9. Kwa mazingira ya sasa ambayo unayaona na uchaguzi huu ambao unaoendea mwaka 2025, unaona hasa swala kama hili kujirudia linaweza lisitokee au mazingira yakoje ya uchaguzi kwa sasa kule Malawi?
na nguvu ya Chakwera pia mwenyewe.
Sasa ubaya wa siasa zetu Afrika, narudia tena, ni kwamba ambaye anakuwa kiongozi wakati huo anakuwa na rasilimali, anakuwa na nguvu ya kipesa, anakuwa na nguvu ya ushawishi ndani ya mfumo wenyewe ambao unadhibiti uchaguzi.
Yes.
Na tunachofurahi ni kwamba mahakama kidogo unaweza ukaona kule Malawi iko tofauti, ina nafasi ya kwake ya kuweza kuthibitisha au kutokuthibitisha. Kwa hiyo nikisema, nikirejea hali iliyotokea mwaka 2019 kwenda 2020 na nikiangalia sasa hivi hali ya uchumi Malawi haijatengamaa sana. Na ndio shida ambayo inakuwepo, kwa sababu hawa wananchi wataanza kuuliza maswali mengi. Unaona, maswali haya yanaweza kaulizwa serikali na anaweza kaulizwa huyu ambaye anataka kuingia. Sasa kusema kwamba itakuwaje ni ngumu moja kwa moja, lakini hakutakuwa na ushindi wa moja kwa moja wa kiongozi yoyote. Nadhani tunaweza tukaenda hata kwenye awamu ya pili ya kuweza kupiga kura, kwa sababu watu wameweza kugawanyika sana.
Aha.
Na
Sasa turejee kwenye historia sasa ya uchaguzi, na hili nataka nisikie kwa Profesa Macharia Munene. Profesa, ukiangalia Malawi mpaka sasa imeongozwa na marais sita. Ukiachana na Hastings Kamuzu Banda ambaye yeye aliongoza miaka 27, baba wa taifa, tangu Malawi ilipokuwa jamhuri 1966 mpaka 1994, na Bakili Muluzi ambaye yeye aliongoza miaka 10. Hakuna rais mwingine ambaye amewahi kufikisha miaka 10 katika taifa hilo. Bingwa Mutharika alifuata, yeye alifariki, alifia madarakani akiwa ameongoza kwa miaka 7. Joyce Banda alikaa katika kipindi kifupi sana na ndio amekaa kipindi kifupi zaidi, miaka 2 na siku 54. Peter Mutharika naye miaka 6 akumaliza, akuendelea tena, akupewa tena awamu nyingine. Lazarus Chakwera sasa ameshaongoza miaka 4 na ushee hivi. Unaona nini? Historia itajirudia kwamba katika miaka hivi karibuni imekuwa ni ngumu sana kwa rais wa Malawi kukaa kwa kipindi cha miaka 10. Na hii maana yake nini?
Ikiwa uchaguzi ambao unakuja rais ambaye yuko mamlakani atang'olewa, basi itakuwa ni kuonyesha watu wa Malawi wanapenda demokrasia sana, wanapenda kubadilisha. Kichoka na huyu anaweka mwingine, ndio na kule kukubali kushindwa na kuondoka, hiyo ni hatua nzuri ambayo ina wapa watu moyo ati kinawezekana.
Ndio.
Uchaguzi mwenyewe haja yake ni kuona wananchi wanataka nini na wanapendelea upande gani na wanafikiri manufaa itakuja kwa njia gani. Ikiwa wataona Mutharika ndio atawapea faida, manufaa, kuongoza nchi, labda afanye vizuri kuliko vile alifanya hapo mbeleni, ndio wakati alishindwa, maana alishindwa Kuna kosa ambao alikuwa amefanya. Sasa amejifunza au hakujifunza? Na inategemea kama wananchi wanafikiria yeye anamshinda mwenzake katika taalamu za njia zote. Ikiwa wananchi wanafikiria yeye ndio anafaa, basi watamchagua. Umri sio kitu, lakini ni zile fikra zao ati fulani ndio wana uwezo, labda kwa sababu ya jamii yao na ukoo, ati hiyo nyumba kutoa viongozi ambao ni mashupavu. Kwa hivyo yenyewe kukosa kuonekana ati hakuna mtu ambaye hukaa sana mpaka akafikiria kiti ni chake, isipokuwa Kamuzu Banda au wengine, basi ni kuonyesha wananchi wa Malawi wamezingatia demokrasia vizuri na waendelee kwa moyo huyo huo.
Yeah, naona pia imekuwa hivyo hata kwa majirani zao Zambia. Zambia na Malawi zimekuwa ni mataifa ambayo yamekuwa akionyesha mfano mzuri hasa kwa upande wa demokrasia na wale wanaoshindwa kukubali pia matokeo na kukabidhi kwa njia ya amani. Lakini swali ambalo pia nataka nimuulize Profesa Monda ni kuhusu historia ya Malawi. Imekuwa na kidogo na historia ya kuondokewa na viongozi wakuu katika marais sita tuna Rais Bingu Mutharika ambaye alifia madarakani. Lakini pia makamu wa rais hivi karibuni, makamu wa rais alikuwa makamu wa rais wa utawala huu Lazarus Chakwera, naye alikufa kwa ajali ya helikopta. Kuna lolote lile ama ni mazingira tu ya kawaida ambayo yanatokea, ambayo yanaweza katokea kwa yote ile? Kuna sababu zozote za kisiasa ambazo pengine zimekuwa zikihusishwa na viongozi wakuu wa taifa hili, baadhi yao kushindwa kumaliza muhula wao kwa kufia madarakani?
Hilo ni swali nyeti na ndalijibu hivi. Yule alifariki kwenye ajali ya ndege Saulos Chilima alikuwa naibu rais chini ya Bingu na tena akawa naibu rais chini ya Lazarus Chakwera.
Chilima.
Unazungumzia chini ya Bingu wa Mutharika, sio?
Kwa hivyo ni kama
Alikuwa makamu wa rais chini ya Bingu wa Mutharika. Ndio.
ndio. Kwa hivyo kuna ule ukinzana kwa kisiasa. Tunaona ya kwamba wanasiasa wanapokosa Zambia na Malawi, tunajua uhasama huu kati ya Chakwera na familia hii ya Mutharika, sio tu Bingu lakini pia huyu Peter Mutharika, inaanza kuleta huu uhasama wa kikabila.
Ndio.
Tunajua Malawi kuna ushindani mkali kati ya Wachewa na Watumbuka. Na vile hawa fahali wawili wanapoanza kuzozana hivyo, kwa taifa ndogo kama Malawi inaleta mvutano na inazidisha ile mori ya kikabila na inagawanya jamii sana kwa njia za kikabila. Nikiangazia pia jambo jingine, familia ya Mutharika kukaa ndani uongozini kwa miongo mingi inaleta hata rais akiwa kiongozi akiwa mzuri vipi, italeta wale waporaji, wale ambao wana fisi wa siasa, wale ambao wanataka kuja pale kupora kwa njia isiyofaa. Na tunajua kwa familia ya Mutharika, hata ndiposa Peter Mutharika akashindwa kwa uchaguzi huu mwingine, maanake kulikuwa na changamoto ya uzalishaji wa chakula, walisho wa kitaifa, kukawa na ile kashfa kubwa ya vinyago vya polisi ambavyo familia ya Mutharika ilikuwa imedaia ya kwamba kulikuwa na udukuzi fulani pale, kulikuwa na magendo fulani pale, lakini baadaye mashtaka yakapuuzwa. Inapunguza imani ya raia kwa uongozi. Halafu pia tunajua Peter Mutharika akawa na changamoto kwa jambo hili la uzalishaji wa nishati, kukawa kila wakati kuna shida za stima, ndiposa Lazarus Chakwera akaja baadaye kumshinda. Kwa hivyo hata ingawa kweli tunasema viongozi wakikaa kwa muda wana ile tajriba na ule uzoefu wa kazi, lakini tunajua kwa mfano kwenye demokrasia zilizoendelea kama George Washington wa Marekani, walitaka kumfanya hata awe mfalme, akae pale na vizazi vyake viendeleze Marekani, lakini alitoa mfumo mzuri kusema kwamba hata mimi nikiwa kiongozi shupavu aje, lazima pia nipatie umma nafasi wapate kiongozi aliye na mapungufu pia wanikumbuke na taifa iweze kuendelea mbele. Na ni vile pia Nyerere akafundisha Watanzania angeweza kuendelea madarakani, lakini wakati wake wa kuondoka akaamua aondoke. Enzi hizo haikuwa imewahi shuhudiwa Afrika nzima. Kwa hivyo jambo ya kubadilishana uongozi ni jambo nzuri, kwa sababu inaleta ile ushindani kwa masuala ya kisiasa, sokomoko za kisiasa, inaleta ule ushindani, na kama unaleta ushindani basi inaboresha umma na siasa za taifa, sio tu kusema Goodluck ndiye awe mfalme, raisi hadi akafa, tukaingiza tena watoto wa Goodluck Paul, hata ikiwa ni kiongozi shupavu aje.
Sawa sawa. Naam. Nakushukuru sana Prof. Lakini tukiangalia nchi ya Malawi, hebu tujaribu kuhusianisha na sisi wa Tanzania na pia wanaotutazama wajue kwamba ni siasa za nchi hii zinahusiana vipi na sisi. Uhusiano wa Tanzania na Malawi umekuwa ukibadilika kulingana na rais aliyeko madarakani. Unakumbuka wakati wa urais wa Joyce Banda kulikuwa kuna mgogoro mkubwa sana kati ya Tanzania na Malawi ambao ulikuwa unahusisha Ziwa Nyasa, ambao wenyewe wanaita Ziwa Malawi na vitu kama hivyo.
Ziwa Nyasa, Ziwa Malawi.
Mgogoro ukawa mkubwa sana. Baada ya Rais Banda kuondoka, mgogoro ukawa unapungua na mpaka sasa tunaona mambo yamekuwa shwari, mahusiano ya kidiplomasia yameimarika na vitu kama hivyo. Hawa viongozi hao marais wanaoingia hapa tunamtazama mwakani aidha Chakwera au arudi tena Peter Mutharika. Unaona uhusiano wa Tanzania na Malawi unakuwaje hasa ukilinganisha kwamba tuna share mpaka kule upande wa nyanda za juu kusini?
Uhusiano mimi nauona kwamba utazidi kuimarika kwa sababu kwanza nafahamu kuna hizo hisia ndani ya Malawi ambazo zinatamani kuona mpaka ule wa kikoloni ukiheshimiwa. Sasa mpaka wa kikoloni ukiukweli haukuwa umechorwa upande ule. Unajua Mwingereza alikuwa ni koloni lake lile, hapa alikuwa ni Mjerumani, kule juu alikuwa Kenya na Uganda alikuwa Mwingereza. Unaona, upande wa Burundi na Rwanda ilikuwa ni sehemu ya Tanganyika, yani Dutch East Africa, ilikuwa ni Greater East Africa.
Yeah.
Lakini kule upande wa DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walikuwepo Wafaransa na kwa sehemu walikuwepo Wabelgiji.
Ndio.
Baada ya vita ya kwanza ya dunia ndio biashara inabadilika hapo.
Yeah.
Rwanda na Urundi vinageuka zinakuwa ni sehemu ya Ubelgiji na Ufaransa pia udhibiti huko. Kwa mipaka huko kwingine kote ilikuwa imechorwa. Sehemu ya mwisho ambayo ilikuwa inatakiwa kuchorwa ilikuwa ni kati ya Tanganyika na nchi ya Malawi. Na haikufanikiwa hivyo kwa sababu tayari kule na hapa ilikuwa ni sehemu ya nchi moja. Lakini mwaka 63 walikubaliana kwamba bwana, sikilizeni, mipaka katika hizi nchi kwenye kiwa kuna maji itakuwa katikati na ndio ambao tunasimamia. Wao wanasema hapana, tulisema tukubaliana tutaheshimu mipaka ya kikoloni, haya tuiache. Kwa hiyo sasa hivi tunapozungumza habari ya anayekuja, lazima waangalie hali ya uchumi ya nchi yao. Wao ni landlocked, ni nchi ambayo haina mlango wa bahari. Wanategemea kupata bidhaa hasa za nje, mafuta na bidhaa nyingine ghafi kupitia mipaka ya nchi nyingine. Na sehemu kubwa ya mizigo yao imekuwa ikipita, kama sio hapa basi itapita Beira, lakini mingi inapita hapa Dar es Salaam. Kwa sasa lazima kiongozi anayekuja aweze kuiangalia hapo.
Unazungumzia Berbera huku Somaliland.
Hapana, Beira na ndani ya nani ya nchi ya Msumbiji.
Beira, ndio.
Unaona?
Ndio, yeah.
Sasa hiyo ni sehemu nyingine, lakini ni mbali kulinganisha na huku. Mbali kwa maana ya kwamba mifumo, miundombinu na nini, kwa sababu Msumbiji na pia imepakana na nchi ya Malawi. Sasa ukiacha hilo eneo, kuna eneo jingine la kwamba huduma nyingi, ukiangalia hata umeme, ukiangalia hata wakati fulani alikuwa anazungumza Balozi Polepole kuhusiana na namna ambavyo wao waliamua kutumia diplomasia ya uchumi kuweza kuweka hali ya mambo kule.
Yeah.
Yaani kwamba kusiwe na utegemezi, lakini wao wanajua kwamba kuna nafasi ya Tanzania kufanya vitu vingi. Kwa sababu sisi tumekuwa tukiwa marafiki wazuri kwao, mimi naamini kabisa hawawezi kubadilisha. Hata akija kiongozi mwingine bado atarudi kwenye makabrasha na kubakia na msimamo ule kwamba tunahitaji kuwa na mahusiano mazuri na nchi ya Tanzania.
Zipo ahadi ambazo viongozi hawa hutoa pale ambapo wanawania kuingia madarakani. Chakwera wakati wake aliahidi kukabiliana na ufisadi na kuharakisha pia ukuaji wa uchumi, licha ya kuwa kwa baadhi hivi sasa wanasema bado hawajafanikiwa, hasa wapinzani katika kufanya hiyo. Na
Na kwa sababu pia wakati huo anatoa ahadi alikuwa ni mchungaji, watu walimwamini sana.
Mutharika naye amesema ametoa ahadi kadhaa ikiwemo kuunda muungano ule wa upinzani wa UTM, lakini zipo nyingine pia ambazo ametoa ikiwemo kukabiliana hili na masuala ya uchumi. Sasa katika ahadi hizi ambazo wote walitoa na wote wamepata kuongoza katika kipindi fulani, unaona ahadi zile ambazo wamekuwa wakitoa wakizifanyia kazi kwa kiasi gani, na hii inaweza ikatoa taswira gani endapo mmoja wao pia atapata nafasi?
Kama nilivyosema awali, unajua urais Afrika ni kama ufalme. Kwa hiyo mara nyingi nguvu inakuwa kwa rais. Sasa sisi tunatamani tuondoke huko, tuache kumwangalia rais kama rais, tuangalie uthabiti wa mifumo. Mifumo inatengenezwaje na inaweza kujisimamia? Kwa sababu kama rais akiahidi kwamba atakabiliana na ufisadi, hawezi kutoka na kwenda kwenye kila ofisi, atakutana na watu ambao wanamsaidia. Na ndio ubaya unakuja hapo. Mara nyingi wale wanaomzunguka kiongozi ndio mara nyingi huwa wanafaidika. Na kuna mtu mmoja aliniambia kitu ambacho ni ukweli. Wanakuwa ni matajiri sana, sio viongozi wale wakuu. Hawa wanawazunguka hawa, kwa sababu hawa wana namna ya kuweza kumfikia hata huyu. Wanaweza kumshawishi huyu kiongozi mkuu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hizi ahadi zinatolewa, lakini zitakuwa ni maneno matupu kama hatutakuwa na mifumo. Yaani kama hatutajenga mifumo ambayo inaweza ikajisimamia yenyewe, mfumo wa kudhibiti rushwa, ubadhirifu, upendeleo, mifumo ya elimu, mifumo ya huduma za kijamii, ikawa ni ile mifumo ambayo kila mtu anaweza akaifikia kwa wakati, kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Shida ni kwamba kila mtu anakuwa akishaingia, tunaanza kufikiri uchaguzi unaokuja.
Yeah.
Tunaachana na biashara za kuanza kuwaza hawa. Tunafikiri namna gani tutabakia kwenye madaraka na sio kuwahudumia wananchi. Na ndio maana ndio uzuri wa kuweka kikomo cha uongozi. Mara nyingi mtu anayefikia mwishoni mwa ukomo anakuwa anafanya vitu vingi kwa uzuri, akianga yeye anakuwa hazingatii uchaguzi unaokuja, anazingatia kutunza heshima ya kwake ambayo anakuwa nayo kwa wakati.
Naam, tuelekee sasa kule kwa Profesa Monda wakati tunakamilisha, ni yapi ambayo unayaona hasa kuelekea uchaguzi huu ambao unataraji kufanyika mwakani kwa taifa hili la Malawi?
Mimi nadhani ya kwamba demokrasia ya Malawi imekuwa na natarajia kutakuwa na ushindani mkali. Uchaguzi ule wa mwaka wa 2019 Peter Mutharika alimshinda Lazarus Chakwera kwa kura karibu 200,000 peke yake.
Chakwera.
Kwa hivyo nadhania uchaguzi
Kwa mara ya kwanza.
kutakuwa na ushindani mkali, na kitu kizuri ni kwamba ni kama mahakama pia imepewa ile uhuru wa kuweza kukagua uchaguzi, iamue kama uchaguzi utafaa ama hautafaa. Lakini mimi ningeangazia sio tu viongozi, lakini sera zao. Wa Malawi watamwonaje Lazarus Chakwera, ya kwamba uchaguzi huu utakuwa ni umma kujaribu kupiga ratili kwa ile kazi Chakwera amefanya na kumfurusha kazi, au watataka kumrudisha Peter Mutharika aendelee na pengine awamu nyingine. Lakini kwa ujumla nadhani itakuwa uchaguzi wa ushindani mkali, na nafurahia sana kungojea nione miundombinu au mizizi ya demokrasia imekuwa vipi kwenye taifa hili la Malawi.
Naam, asante Profesa Monda. Tumalizie kwako Profesa Munene, yale ambayo unayoona kule Malawi pamoja na hili pia ambalo amegusia uamuzi na ile nguvu ambayo mahakama katika taifa hilo imekuwa nayo. Mataifa pia ya Afrika mengine yanaweza akajifunza nini kutoka kwao?
Asante. Unajua mwaka mmoja ni muda mrefu sana na kuna mambo mengi ambayo yanaweza tukia kwa hiyo miezi 12 ambayo iko mbeleni hapo.
Kwa hivyo uchaguzi mwenyewe, kupigania uchaguzi utakuwa ni wakati mzuri ambao kisiasa ni wachunguzi waangalie vizuri nini kinaendelea, na ule uwezo wa mahakama kukubali au kutokubali kusema kuna kasoro hapa, irekebishwe hivi, hilo ni jambo nzuri, na inaonekana kama Malawi iliiga Kenya, maana nakumbuka wakati kulikuwa na kesi Kenya na kuna majaji walitoka sijui nchi fulani, moja hapo ilikuwa Malawi, walikuwa ati wamekuja kusikiliza kesi ya Kenya vile ati uchaguzi umepingwa, sasa mahakama itaamua namna gani. Wengine wetu tukauliza, na hao majaji wamekosa kazi nyingine ndio wakuja kusikiliza kesi Kenya? Alafu kitu kama hicho, lakini walikuwako na wakasikiza, wakaona uchaguzi ukitupiliwa mbali na mahakama, basi ikawa ni mtindo. Nchi nyingine ambayo ilifuata huo mtindo ni Malawi baadaye. Kwa hivyo inaonekana basi hiyo itaendelea kwa njia hiyo hiyo, lakini mwaka huu ambao tuko huko mbele mpaka wakati wa uchaguzi ni mwaka ambao utakuwa na mambo mengi ya kufaa na kufana, na inategemea na wananchi wa Malawi wanataka nini, lakini hakutakuwa na kasoro. Nafikiri kutakuwa na kazi nzuri, watu watakuwa na furaha, watachagua ambaye wanataka, na atakayeshindwa atakubali ameshindwa, aondoke aende. Kama ni Chakwera aondoke, kama ni Mutharika akae nyumbani, na Malawi itaendelea mbele. Lakini la muhimu sana ni vile nchi ya Malawi itaendelea kuhusiana na majirani. Maana kuna wakati mmoja zamani Malawi ilikuwa inaonekana kama imejitenga, na ilikuwa saa zingine ikija na sera zingine ambazo zinauzi majirani. Nafikiri wakati huo umepita. Ndio sasa kujenga ujirani mwema badala ya kuzozana hapa na pale. Utakuwa ni mwaka mzuri wa kuangalia vile kunaendelea, na nchi zingine zitaiga au zitachunguza kuona ziwache nini na zikubali gani. Asante.
Asante sana. Ni Profesa Macharia Munene, tunakushukuru sana pia kwa haya ambayo umetujuza. Septemba 16 mwaka 2025 kwa mujibu wa kile kilichopangwa ndio uchaguzi huo ambao unatarajiwa kufanyika kule Malawi.
Naam.
Naam, asante pia kwako Profesa Monda, tunakushukuru kwa kuungana nasi.
Asante kunialika, asante sana.
Profesa Monda ametoka New York, sasa hivi yuko Nairobi. Amesubiri maandamano yameisha ndo amekuja. Ndo amekuja nyumbani. Vipi Nairobi Prof lakini? Nairobi vipi?
Nairobi ni sawa, ingawa ni baridi, hata ingawa ni baridi ya Afrika, ni pia Nairobi inaweza kuwa na baridi ya kubutusha wakati mwingine.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo ni hivyo, lakini maandamano yamepungua na natarajia nitaongea na Prof Mnene aliyekuwa prof wangu kule chuo kikuu cha USIU. Kwa hivyo sikujua, sijui kama unajua hivyo. Good luck.
Sikujua.
Mwalimu wangu.
Kwa hiyo amekufundisha.
Heshima sana kwake. Nimeshukuru sana kumuona leo.
Amekufundisha na leo.
David hapa.
Amekufundisha na leo wote ni maprofesa. Hongereni sana, safi sana. Hongereni sana. Tumefurahi sana na kimsingi pia tumefurahi kumkaribisha Profesa Munene kwa mara ya kwanza kwenye matangazo yetu. Tumekuwa tukipata uchambuzi wa Profesa Monda, lakini leo tumepata Profesa mwingine. Kumbe ni mwalimu wake. Sasa tumepata mwalimu wake sasa.
Tumejua nondo za Profesa Monda
zinatoka wapi. Safi sana. Dennis Konga, tunakushukuru sana.
Nami nashukuru.
Huyu ni mkufunzi wa masuala ya diplomasia pale chuo cha Dr. Salim Ahmed Salim. Asante sana na tunakukaribisha tena wakati mwingine.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante sana. Tunakamilisha hivyo. Tulikuwa tukizungumza kuhusiana na hali ya siasa nchini Malawi, na hii ni baada ya upinzani kumpitisha Peter Mutharika ambaye aliwahi kuwa rais katika taifa hilo kuwa mgombea wao mwakani unapotarajia kufanya uchaguzi mwingine. Tutaendelea nawe baada ya mapumziko.